Well, moja ya story ambazo zina trendi sana ama zinaendelea kupasua anga la Instagram na mitandao ya kijamii yote kwa ujumla ni kumuhusu Harmonize. Unafahamu usiku wa jana ilikuwa ni late kabisa, yani alichafua hali ya hewa na upepo wote ukamgeukia yeye. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, kusikilizwa ama kufanywa zaidi yake yeye, kwa sababu alikuwa anazindua albamu yake ya High School kupitia Insta Live, na tumepata kusikiliza ama alipata kuzipiga nyimbo zote 20 ambazo zinapatikana. Of course kama sio 20 zote, basi alitupa vionjo vionjo vya nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu yake hiyo, huku akizua gumzo kubwa sana mara tu baada ya kumwomba msamaha Kajala kwa mara ya kwanza kabisa live live live. Jamani jamani, jamaa amethibitisha kabisa kwamba alikosa na amemuomba msamaha kupitia live na kadhalika. Huku kwenye albamu hiyo pia kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinahusu maisha yake, lakini kuna nyimbo zinahusu mahusiano yake na kadhalika. Kwa hiyo hiyo albamu imeinclude mambo mengi sana, kuna maisha yake humo, lifestyle yake na vitu vingi sana. Kwa hiyo ukipata kusikiliza hiyo mwanzo mwisho, basi utayajua maisha ya Harmonize yote. I can say. Sijajua ni kwa nini wasanii wengi sana sasa hivi wakitoa albamu basi kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinakuwa zinawaelezea wao humo ndani. Sijajua ni kitu gani ambacho kimewaingia, lakini ni vizuri. Nataka kuzungumza kitu gani mara baada ya Harmonize kumwomba msamaha Kajala kupitia Insta story yake, kumwomba msamaha Paula na watu wote ambao aliwakwaza katika ile sakata ambalo lilitokea kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa ni April, ilikuwa ni kama mwezi wa 4. Of course, ndo mambo mengi sana yaliibuka juu yao na wakaweza kuachana. Vingi sana vilizungumzwa, sitaki kurudia sana. Kama utakuwa umesahau basi endelea kunisikiliza kwa makini kabisa, nitakudokeza dokeza vile vitu ambavyo vilishawahi kutokea baina ya watu hawa wawili. Unaona? Kwa mambo ni mengi, Harmonize aliomba msamaha, lakini sasa Kajala na yeye mapema kabisa ameamka na jambo lake kupitia Insta story yake. Ni kama amejibu hivi, ukijaribu kutafakari kwa makini, lakini ni kama kimemes. Unajua siku hizi watu tunaenda kwa memes, motivation, lakini ukijaribu kutafakari kile ambacho, kwa sababu mtu hawezi ukafanya kitu bila kuwa na sababu ya msingi. Hauwezi ukaandika kitu tu papo ukakiweka bila kukifikiria ama kujua umeweka kitu gani. Kwa mara nyingi sana kabla ya kufanya kitu mtu unakuwa unafikiria kwamba je, nifanye hivi kitamgusa nani, kinaenda kwa nani, kinafanya nini? Kwa ndo hivyo bana. Kajala naye amekuwa ni mtu ambaye anashare jumbe nyingi nyingi, na hata katika hili lilivyotokea akaamua kushare ujumbe huo hapo kupitia Insta story yake. Aha, kupitia Insta story yake Kajala mara tu baada ya Harmonize kuomba msamaha amekuja na ujumbe huo hapo ambao unasomeka hivi: I can't be hurt no more. Hey, you can only disappoint me. I don't felt every pain there is. Unaona? Yani kwamba anamaanisha kwamba hawezi akaumia. Yani anamaanisha kwamba siwezi kuumia tena, ila unaweza kumkatisha tamaa kwa sababu amesha yapitia hayo mambo mengi sana, yani mauchungu, kuumizwa, alishavipitia sana, yani hajisikii tena uchungu, yani hajisikii tena uchungu wowote, hata kama ukimdisappoint, hata kama ukifanya nini. Kwa hiyo na unafahamu Harmonize vitu vingi sana alivizungumza mule, na jinsi ukiutafsiri huu ujumbe wake kwamba siwezi kuumia tena, ila unaweza kunikatisha tamaa tu, kwa sababu Aidan yani tayari ameshapitia maumivu. Kwa hiyo kwake ni kama simple, kwa sababu unajua hali ambayo umeizoea, hata kama ikija tena unakuwa yani tayari umeshaumizwa vya kutosha. Unaona? Yani unaweza ukamdisappoint, yani ukamkatisha tamaa tu, lakini hawezi kuumia zaidi na zaidi kwa sababu ameshaumizwa vya kutosha na imekuwa ni hali ya kawaida tu. Ujumbe wa Harmonize ama msamaha wa Harmonize, alimuomba msamaha Kajala na kumuomba msamaha kwamba kwa vitu ambavyo vimetokea, huku akikiri kwamba yeye ndo alikuwa sababu ya hayo yote kutokea, yale yote kwamba story nyingi sana kwamba alikuwa anamapproach Harmonize, alikuwa anamapproach kumradhi, Harmonize alikuwa anamapproach I mean Paula, at the same time anamdate nani, mama wa mtoto huyo Paula. Kwa hiyo ilikuwa ni very sensitive issue ambayo watu wengine walimsema sana vibaya na kumfikiria vibaya Harmonize kwamba mbona kulaje kuku na mayai yake. Kitu gani hasa ambacho alikuwa anakikosa kwa Kajala? Kwa hiyo hapo amekiri, japokuwa kipindi cha nyuma kule alikuwa anaandika sana kupitia Insta story, I mean Instagram page yake alikuwa anaandika jumbe nyingi nyingi, lakini leo hii ameamua kwenda live kabisa na kuthibitisha kwamba yeye amekosa na ana kila sababu ya kuomba msamaha kwa Kajala huku akiamini kwamba yeye ndio sababu ya yale yote kutokea. Anajua kwa upande wake yeye pia ilimuumiza, lakini ni mwanaume anaweza kustahimili. Lakini akijaribu kufikiria kwa Kajala, japokuwa nimepita muda mrefu sana, mpaka tunasema jamani wewe, watu tumeshasahau hayo mambo. Kila mtu sasa hivi ameendelea na mambo yake, afu tena unakuja kukumbusha vidonda. And of course kwa namna ambavyo ilivyoumiza wawili hawa, Paula pamoja na mama yake Kajala, unaona kabisa ni kama wamerudishwa nyuma. Yani ni kama ni vidonda basi vimetoneshwa. Kwao atafikiria mengi sana na kuhuzunika na kukumbuka zile hard time kipindi kile, kwa sababu walipitia wakati mgumu sana. Tukaona wameenda zao Dubai na kadhalika, lakini huku Bongo mengi sana yalikuwa yanaendelea juu yao na vitu vingine kama hivyo. Kwao aliomba msamaha, na mara baada ya kuomba msamaha Kajala akaja na ujumbe huo hapo, anakwambia siwezi kuumizwa tena. Na Harmonize alisema mimi sisemi haya ili tuweze kurudiana, najua hatuwezi kurudiana, lakini hataki kutengeneza uadui Harmonize. Na si mara ya kwanza kusema Harmonize huwa anapostigi hata akimuishi Kajala, hata kama nini, nakwambia kuachana sio uadui. Bwana, sisi sote ni binadamu na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa anamuita dada, huwa anamposti sana, japokuwa wengine hawamuelewi na muona kama anajibebisha, lakini Harmonize ni mtu ambaye anakuambia apendagi kabisa uadui, ni mtu ambaye anakuambia kuachana sio uadui. Kwa hiyo hata hao mics zake wote amefanya kuwa marafiki, japo hatuwezi kurudiana, najua itakuwa ni ngumu sana kurudiana, lakini alikuwa hivyo ana please sana, omba muelewe. Anatamani waje kuwa tena marafiki, kuwa pamoja, lakini sio kimahusiano hivyo. Tamani waongee, wachat, wafanye nini. Inaweza ikawa unajua hawana mawasiliano tangu ile issue itokee, na ndio maana hapo ameongea kwa machungu zaidi. Huenda hawana kabisa mawasiliano, hawaongei, hawana ukaribu tena, kwa sababu kama kweli uliumizwa inakuwa ni ngumu sana kurudisha ukaribu na huyo mtu ambaye alikuumiza. Kwa hiyo ana wish one day aweze kuunda urafiki naye pia, aweze kuwa kama kaka na dada na hivyo, lakini yeye Kajala anakuambia hawezi kuumizwa tena. Kwa hiyo hata hayo pia yaliyotokea, hata kama kaomba msamaha, hata kama ni nini kwake, anakuambia kabisa hata kama umeniomba msamaha, hata kama umenikumbusha, lakini ni sawa, siwezi nikaumia tena. Unaweza tu kanikaisha tamaa, lakini nimeumizwa vya kutosha. Ni kama anamaanisha kwamba hata kama umeomba msamaha, hata kama ukitaka kurudi mimi, yani ni kama siko tayari, kwa sababu siwezi tena kukubali kuumizwa. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vimelenga huu ujumbe wake, lakini ndo hivyo bana. Hiyo yote imewekwa hapo ambapo watu wengi sana wameitafsiri kwa namna moja ama nyingine ni kama jibu kwenda kwake Harmonize kwa kuzungumzia yale ama kuomba msamaha. Yeye amesema hawezi kuumizwa tena, ila zaidi tu unaweza kumdisappoint kwa sababu ameumizwa sana vya kutosha. Huenda si kwa Harmonize tu, huenda kwa watu wengine. Na Harmonize anakuambia mimi nilikuwa, yani sio kwamba tulikuwa tupendane, tulikuwa tunapendana. Hakuna aliyewazaga kwamba Harmonize na Kajala wanaweza wakaachana kwa staili. Wengi sana waliamini wakasema kwamba hawa bana watakuja watarudiana tu, lakini kama kesi ndo ile kwamba Harmonize alikuwa anamuapproach Paula mtoto wa Kajala ni kubwa sana, kwamba hata kama ikitokea leo hii Kajala amerudiana na Harmonize, unajua watu hawatowafikiria vizuri kabisa. Yani hawatowaelewa, japokuwa love is a powerful. Yani love, unajua mapenzi huwa yana nguvu sana. Kwa unaweza mtu kumkosea pakubwa sana, unaweza ukasema siwezi nikamsema, lakini watu wakaja wakasemeheana. Lakini kwa kosa lile, kama ni kweli ilikuwa ni kosa lile, kunakuwa na ugumu sana, na ndio maana watu wameachana wakiwa wanapendana, tunaweza tukasema hivyo. Harmonize kwenye msamaha wake hapo anasema namna ambavyo alikuwa Kajala anamfanyia mambo mengi sana kwenye mahusiano yake, amembadilisha sana, kwamba hata kama akitoka zake studio asubuhi saa 11, saa 10 anamwambia no, huwezi ukafanya chochote kabla ya kuoga. Kwa hiyo amembadilisha sana sana sana, alikuwa anamkea, anafanya nini nini nini. Kwa ndo hivyo, mengi sana alitamani sana kuyafanya na Kajala, ama alitamani wafike sehemu nzuri, lakini ndo hivyo jini mkatakamba anakuambia labda haikupangwa wawe pamoja na issue nyingine kama hizo. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Kajala kuposti hiko kitu hapo kama kimemes na kusema kwamba hawezi kuumizwa tena kwa sababu ameshaumizwa vya kutosha, kwa hiyo haisi tena, yani tayari, yani ameshaumizwa sana, kwa hiyo labda tu mdisappoint, lakini kwa habari ya kuumia yeye si mtu wa kuumia tena. Je, ni kama anamjibu Harmonize kwamba hata kama umeniomba msamaha mimi hata urafiki pia siwezi kurudisha kwako, au hata kama umenikumbusha machungu siwezi nikaumia, kwa sababu Kajala she always happy. Hata kama sidhani kama Kajala anawezaga kununa jamani, hata Paula pia ni watu ambao kila muda wanaonyesha smile, kila muda unaona wako na furaha, na hata katika ile situation watu wengi sana waliwashangaa kusema hivi, nyinyi ni watu wa aina gani? Mbona mnakuwa mna smile wakati mnapitia mambo ambayo hata ningekuwa mimi ningeweza hata kumblock kila mmoja ama kutoka kabisa Instagram nisione kabisa mitandao, kwa sababu kila kukicha ulikuwa unakutana na kubwa zaidi ya lile. Yani hivyo wanasemwa, wanadhihakiwa, lakini end of the day yakasaulika. Leo hii Harmonize amekuja kuyakumbushia, lakini kwa lengo la kuomba msamaha. Kajala ametoa jibu hilo hapo. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe hapa na kutani on notification bell. Mary Joseph nikutakie.